Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Ricardo Momo, mzee wa Kudere ama mzee wa Zandani. Leo tutakuja kuzipata Zandani, tumembukia nyumbani kwake na tutapiga story vitu vingi kuhusiana na soka letu, lakini naye mwenyewe binafsi. Tutuna Ricardo Momo, mambo vipi?
Ah, eti Voltron, niambie.
Shwari kwema?
Shwari, inakuwaje?
Ah, hongera sana bwana. Leo ni weekend, weekend huwa amwendage ofisini.
Jumamosi mara nyingi na Jumapili. Mimi hapa kwa sababu pale kuna zamu mara nyingi. Mimi katika Jumatatu mpaka Ijumaa nakuwa nipo siku zote zile tatu, Jumatatu mpaka Ijumaa siku tano hizi. Wenzangu katika zile wiki tano wanakuwa kuna siku moja inakuwa hawapatikani. Yaani kuna zamu zetu pale. Kwa mimi nakuwa siku zangu za kupumzika rasmi ni Jumamosi na Jumapili. Kwa sababu katika Jumatatu mpaka Ijumaa nakuwa na pia katika vipindi vyote, yani katika kila siku ya kipindi mimi nakuwa nakuwepo pale. Kwa Jumamosi, Jumapili mimi peke yangu nakuwa. Lakini sports court ipo Jumamosi, kuna watu wanakwenda zamu, na Jumapili pia ipo sports court na watu wanakwenda zamu. Ya mimi ndo Jumamosi na Jumapili nakula kweo.
Sawa. Hongereni, Sport Arena imekuwa ni kipindi bora sana cha michezo, kimeweza kuleta mapinduzi kwenye michezo. Mnajisikiaje kutengeneza soko ambalo limekuwa lina mashabiki wengi ndani na nje ya mipaka Tanzania?
Ni jambo zuri, lakini jambo zuri sana kwa sababu kwanza niwapongeze mashabiki. Unajua hauwezi kufanya kitu bora pasipokuwa na msukumo wa mashabiki. Kwa ukiona kitu kimepokelewa, utoe shukrani sana kwa mashabiki kwa sababu bila wao tusingekuwa bora. Kwa hiyo ubora wetu unatokana na mashabiki kutusupport kwa hali na mali. Na ndio maana tunafanya kuwa wafanisi na kuja na kitu ambacho kilicho bora zaidi ili mradi kuwafurahisha wale ambao wanatusupport. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mashabiki jinsi walivyotupokea. Yeah.
Ugumu unakuwaje sasa kwenye kipindi pale kuelekea kwenye mada, kwa sababu tunaona watu wote mnakuwa pale wote mko moto. Mnawezaje ili kuweza ku maintain ile pressure ambayo tunaona kabisa kuna level fulani hivi mmefika?
Yaani asikwambie mtu pale ni fikra ndio zinazofanya mpaka mtu uweze kufiti. Mfano kama mimi katika hii segment yangu napata mtihani mkubwa sana. Kwa sababu jinsi ulivyojiwekea kunabidi watu kila siku ya Mungu wanasubiri wape taarifa. Kwa kuna wakati unakuwa unatafakari, unaangalia, lakini uzuri kwamba kila unavozidi kusogea vyanzo vya watu wenyewe wanakuwa wanakuamini, wanakule taarifa nzuri, kwa hiyo habari inakuwa sometimes ukakaa ukawa na habari za hata za miezi miwili. Kuna nyingine inaweza kukaletewa, sio lazima uzungumze hapo hapo. Ukashangaa, ukakaa nayo, ukafika wakati wake ukaweza kuizungumza. Na pale uzuri wake tuna watu ambao yani tuna ma legend, tuna Edo Kumwembe anatoka miaka hiyo anafanya kazi ya sports. Kuna wengine wapi ndo kama sisi pale hatuna hata miaka mingi, kuna wengine wa miaka 7, wengine 15. Kwa kila mtu ana taaluma yake. Kwa uzuri kwamba sisi huwa tunashauriana. Kuna sehemu ambayo unaona labda huwezi kufika, unamuuliza ambaye anaweza kufika. Kwa akikupa madini ukiplus na yako unapata madini kamili. Kwa uzuri kwamba tuko teamwork. Hakuna mtu ambaye anafanya kazi mada aonekane mshindi. Kila mtu anafanya kazi kwa kuinua bendera ya Wasafi Media pamoja na kipindi cha Sports Arena. Ndio maana unakuta kila mtu anatoa fact ambazo akisikia mshabiki anaweza kuzielewa na kuzipenda zaidi.
Kuna muda una miss kama haupo kwenye kipindi?
Kuna wakati unakuwa unatamani kwa unajua hizi kazi za kuongezi. Kuna muda unaweza kukaa saa nyingine labda umesafiri hivi ukawa una madini kibao kichwani afu hujui apeleke wapi. Kuna kutana kama kuna tamani siku ziende hadi ufike mpaka pale uongee sana. Imagine tu yani unasema kama unakuwa na dukuduku katika nafsi. Mfano unajua football si mambo ya matukio. Kuna muda unaweza kama mfano leo weekend au Ijumaa tayari ushatoka kwa ofisini. Yakatokea matukio ambayo sasa unatamani uyaelezee. Raha yake uelezee wapi kwenye kipindi, afu Jumatatu, ngoma ya Ijumaa. Umeona hamu yake ile? Inakuwa iko hivyo mara nyingi sana. Yaani ila kuna wakati unaweza kukuta akili nayo inakuta inachoka. Unajua kuongea sana, sometimes pia nataka kidogo fresh, yani akili yako kidogo ikae sawa nini ili upate unaweza kuwa na madini mengi, lakini hayo madini pia ili uweze kuyaongea vizuri lazima kuna wakati upumzike kidogo ili ajipange. So sasa kila siku ukiwa unazungumza tu unao akili inachoka, sometimes unaweza kukuta unarudia maneno yale yale. Watu wakaona, sikaongea juzi hili, isipokuwa tu labda na wengine nao wasio wanakufuatilia kwa uzuri. Yeah.
Si kwa ubaya, Kitenge aliongeza kitu gani Wasafi, na hata alipoondoka ni kitu gani ambacho kilipungua katika Wasafi hususan kwenye kipindi cha michezo?
Mimi nizungumzie binafsi yangu mimi. Yaani mimi namshukuru sana kwa sababu unajua mimi nilikuwa ni mgeni. Unajua unaweza ukawa unajua vitu lakini kuzungumza na hivi vitu hivi, unaona hizi kamera hizi, hizi mic hizi, kamera na mic vikikukamata hivi, kuna asilimia 40 inaondoka ya kujiamini hata kama unajua.
Sasa yeye Maulid, mimi namuita legendary huyu, alikuwa kuna wakati ananifanya kuniondoa hofu. Unajua ile, yani anakuaminisha. Unaweza ukaja akakwambia niambie mzee Kudere. Kwa hata kama labda una kamtetemeko, vile anavyokustua wenyewe unastuka na Maulid. Kwa sababu kila siku unakwenda unakuta una yani jo mfano, wewe kwa mfano mmoja. Muone mfano wewe mtangazaji bwana. Unaweza kuwa na madini mengi sana. Ukaenda sehemu ukawa kuna ule upya ule. Kuna ile haiba, yani hujamzoea huyu, hujamzoea huyu. Kwa hiyo ukashindwa kuzungumza kutokana na kuzoea wale watu. Sasa yeye alivyokuwepo Kitenge alikuwa na tabia anakuzoesha mapema. Yaani nizoee mimi. Yaani kuwa free na mimi. Kwa hiyo ile imenijenga sana na mpaka mimi sikufichi mpaka kufika kwa yani katika mafanikio niliyofikia. Namshukuru sana na mchango mkubwa sana. Acha media ambayo imenitangaza sikatai, lakini pia naye amenisaidia sana kunipush kwa sababu kuna wakati ndio ilikuwa kipindi ilikuwa anachukua clip zangu anapost katika page yake zote mbili. Sometimes mwanza kuta kuna siku usisahau alishai kunipa sio niseme shuzi, yani kumbe alikuwa ana mtifuano kuna na Manara. Basi katika mtifuano sasa mimi sijui za nimeingia mpaka pale masikio siku za kipindi. Kuingia akaniwashia bwana, mimi sito nikaingia bwana kwenye 18. Bwana nilikula matusi. Wewe nini wewe unaingilia kwa watu mimi sijui chochote. Kumbe kaniwashia tu. Sasa hivyo kwa lakini imenisaidia sana mpaka kufika hatua hii watu kuniamini na kuona ninachokifanya kwamba ni kizuri zaidi. Kwa hiyo ana msaada mkubwa sana sana. Lakini nafika pindi binadamu huwezi kukaa sehemu moja kwa muda wote. Kila mtu anaangalia maslahi yake kwa upande wake. Maslahi sio lazima iwe fedha tu, hata heshima pia mtu anaangalia sometime. Maslahi pia mojawapo ni heshima. Sasa mtu anaweza kuona labda sehemu hii labda heshima hakuna tena, atafuta heshima sehemu nyingine. Inawezekana ikawa hata analipwa hela nyingi, lakini pesa nyingi bila heshima hauwezi kusema ung'ang'anie sehemu ambayo huheshimiki. Pesa iwepo na heshima pia iwepo. Kwa pande zote mbili inawezekana zikawa ni zikamfanya mpaka Kitenge afanyaje aweze kuondoka. Labda heshima ilikosekana au fedha pia ilikosekana. Lakini siamini kwenye fedha. Inawezekana ikawa upande wa heshima. Naam.
Sawa. Umemzungumzia Kitenge lakini pia umezungumzia Wasafi. Momo, segment ya za ndani. Kuna watu kuna muda walikuwa wanaifananisha na Panjwa Panjuani ambayo ilikuwa inafanyika FM, ila wewe ulikuja ni wa tofauti. Lakini tumeona kabisa ilikuwa ni Kudere, mzee wa Kudere, lakini zimekuja za ndani. Unahisi za ndani nilikuwa ni jina zuri kuliko la mzee wa Kudere, na kwa nini ukaja na idea za kutafuta zile za ndani?
Yaani ile ilikuwa ni, yaani ile ni mzee wa Kudere segment ilikuwa ni hiyo. Kudere maana yake ni kuviba, yani wanasema kuvionesha vitu yani kufanya, yani kuvifumbua vitu ambavyo yani vya kiovyo ovyo. Yani mambo ambayo katika football ambayo watu wanaficha wewe kuyaonesha. Hiyo either kwa kukemea au kwa kutoa taarifa ambazo wao wamezificha. Sasa kwenye segment wakati nakwenda ndo kuna manjonjo. Unajua manjonjo sometime unavyoongea binadamu. Ndio katika manjonjo nikapata njonjo moja la kuitwa za ndani kabisa. Unajua zile bana Edo hizi anakupa za ndani hizi. Sawa mzuri. Sasa yale manjonjo yale, kumbe wakati nazungumza yale manjonjo watu wakapenda lile neno. Kwa hiyo sasa lakini kwa kama kipindi ikamua ile neno lishakuwa zuri, kwa nini sasa lisiwe kama saini yako? Ili madi unajua unaweza ukawa neno ulizungumza afu usipolifanya ni saini yako likaenda wakalichukua wengine. Na kweli jua ile neno limekuwa kubwa sana. Kila mtu analitumia sasa hivi. Hiyo mambo ya udaku, hiyo mambo ya nini mtu atasema za ndani. Kuna maana kama ingekuwa usingefanya kuwa ni saini yako tena, sangine angefanya mwingine, usingeweza kumwambia hali neno langu hilo uliweka wapi? Kwa hiyo ile ni mzee wa Kudere za ndani kabisa. Yaani kwamba ya za ndani ni kama waita udambu udambu, lakini segment ni mzee wa Kudere hivi hivi. Na mpaka leo inaitwa mzee wa Kudere. Kuna maana sometimes ukiangalia pale kuna muda sio muda wote tunatoa tu habari za ndani. Kwa sababu ukiona mtu kila siku ya Mungu anatoa habari za ndani, ina maana hapo kuna uwalakini. Sababu mzuri, sometimes mimi sina habari, nitaangalia wapi ambapo mzee wa Kudere astahiki azungumze. Kama kuna mapungufu nitazungumzia. Kama hapa fikiria, kama kumbuka hapa before ya ligi ilivyoanza, kuna mapungufu ya mpira nilizungumzia. Kuna mapungufu mfano sio ya masuala ya jezi nazungumzia. Kwa hiyo lengo ni mimi kusawazisha sehemu ambazo zile ambazo zina mapungufu, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Mengi nikiyazungumza basi, sababu mimi usizungumzi kwa fitna, nazungumza kwa fact. Kuna kwa kujenga soka. Kuna fitna na kujenga. Kwa mengi nikiyazungumza huwa mara nyingi watu wanasikia na wanafanyia kazi. Ila mimi sio mtu wa kutaka kujiproud ile nimesema fulani, mimi si kwa hivyo. Nazungumza basi nimemaliza.
Hivi ni za ndani zipi au kudere ipi uliwahi